Sasa wakati anauelezea mlango huu akasema pia kwamba kitabu hiki ndugu zetu mawahabi wanakipenda penda sana hiki, wanakisoma soma sana, sijui kitu kama hii, maneno kama hayo.
Fiqhu Sunna ni kitabu kikubwa ambao ndugu zetu sana wa mawahabi wakipenda kitabu kama hiki, wakitumia sana.
Akasema, akanukuu maneno pale, akataja kwamba katika aliyoyataja mwenye kitabu hiki kwamba yanamnufaisha maiti ni qiraatul Qur'an, ni kisomo cha Qur'an. Kisha akasema wa hadha huwa ra'yul jumhur.
Asema jambo la sita ni qiraatul Quran wa hadha ra'yul jamhur min ahli sunna.
Na wakati anaitamka hii huwa ra'yul jumhur, akawa pia amekosea. Sasa sijui kule juu ameteleza ulimi kidogo, na hapa pia akateleza, kwa sababu yeye amesema jamhur.
Wa hadha ra'yul jamhur min ahli sunna. Al-Imam Said asema wa hadha ra'yul jamhur min ahli sunna, ra'yul jamhur, jamhurul ulama al-kibar, ra'yul jamhur, jamhurul ulama al-kibar.
Asijui alikuwa anakusudia jamhuri ya Kenya, sababu katika Kiarabu hamna jamhuri, ama Kiswahili labda Kikenya inawezekana ni jamhuri ya Kenya au jamhuri ya muungano Tanzania, labda kama anakusudia jamhuri kwa maana hiyo. Ama jamhuri Kiarabu, Shekhe kusoma hili hapana, hili hapana. Na hapa kidogo panakuwa pana ugumu wa kusema eti tunampa udhuru, kwa sababu ni maneno yanasomwa mara kwa mara. Sasa ima ana naksi kubwa katika usomaji au ana naksi kubwa katika kunukuu. Lakini sasa hapa sio kunukuu, si vitu viko wazi. Hata kama umenukuu vibaya wakati ile unasoma tu, kikawaida wewe ulimi unakukataa kwamba hapa sio jamhur, hapa ni ra'yul jumhur, juu ra'yu aljumhuri, sio ra'yul jamhuri. Nadhani shekhe kusoma hili pia tunakupa udhuru, acha tukupa udhuru, sababu bila shaka wewe ni shekhe, ni muadhamun inda qaumik. Kwa hiyo bila shaka itakuwa umeteleza ulimi, lakini ulimi wako wateleza sana, kuonyesha kwamba hauna uzoefu wa kusoma vitabu. Sasa wakati anatoa maelezo haya, kuna maneno mabaya sana ameyatamka. Akasema hii ndio wa huwa ra'yu jumhuri ahli sunna, na hii ndio rai ya jumhuri ya ahli sunna. Kisha akaleta challenge kwamba kwa maana wasiokuwa ahlu sunna ni watu ahlul bid'ah. Kwa hiyo wanaopinga pinga haya mambo ni ahlul bid'ah. Afu akaingiza vicheko vicheko pale vya dharau.
Wa hadha ra'yul jamhur min ahli sunna. Ehe, hili la Qur'ani hili ni rai ya maulama wote wa ahli. Kwa hivyo ina maana kinyume chake ahlul bid'ah ndio wanaopinga sunna Mtume Muhammad. Kumbe sisi hapa ni ahlu, vijana mnadanganya, hapa ndo ahli sunna bwana.
Sasa shekhe kusoma, ina maana nyinyi ndo ahlus sunna, halafu wanaopinga al-Imamu Shafi'i ni ahlul bid'ah, wanaopinga ambao ni jamaatun min ashabi al-Imam Shafi'i ni ahlul bid'ah. Hivi shekhe kusoma huwa kabla hujakaa mbele za watu unapanga kwamba nitaenda kuzungumza kitu fulani kwa nukta hii na nukta hii, au huwa unaamua tu kwamba irtijalan? Kwa sababu kwanza huu ni upotoshaji, huu ni upotoshaji, kwa sababu yeye alivyoeleza, ameeleza hii neno jumhuri, japokuwa amelisema ni jamhuri, anasema hiyo ndio kauli ya wanawachuoni wote. Sijui mnanielewa. Amesema hiyo ndio kauli ya wanawachuoni wote wa ahlus sunna.
Wa hadha ra'yu aljamhur min ahli sunna. Hili la Qur'ani hili ni rai ya maulama wote wa ahli. Kwa hivyo ina maana kinyume chake ahlul bid'a ndio wanaopinga swala Mtume Muhammad.
Ibara wanawachuoni wote wa ahlu sunna umeitoa wapi Shekhe kusoma, kama si upotoshaji imma wa maksudi au wa bahati mbaya? Lakini huu kwa kukudhania kheri ni upotoshaji wa maksudi. Ina maana hujaona vitabu kama hivi kwamba wanawachuoni wamekhtalifiana katika jambo hili mpaka useme hiyo ndiyo kauli ya wanawachuoni wote wa ahlu sunna, halafu kwa mbwembwe na madaha yote ukawatukana wanawachuoni ambao wapo kinyume na msimamo huo, kwamba wanaosema kwamba thawabu hazimfikii maiti hao ni watu wa bid'a.
Hili la Qur'ani hili ni rai ya maulama wote wa ahli. Kwa hivyo ina maana kinyume chake ahlul bid'a ndio wanaopinga swala Mtume Muhammad. Kwa hivyo ina maana kinyume chake ahlul bid'a ndio wanaopinga swala Mtume Muhammad.
Hal taamalta hadhihi alkalima ayuha sheikh, hivi ulizingatia neno hili wakati unalitamka wewe shekhe kusoma? Ni kweli ahlu sunna wote wamekubaliana na kuwafikiana kwamba kisomo cha kusoma kisha ukajalia zile thawabu zimfikie maiti, ni kweli ahlu sunna wote wamekubaliana katika hilo? Sasa kama wote wamekubaliana katika hilo, mbona Sayyidu Sabiqi anakukataa? Kwa sababu kilugha tu neno jumhur halina maana ya jam'u, halifasiriwi kwamba ni jamiu, halifasiriwi hivyo. Achilia mbali kilugha, istilahan, kwa istilah za ulama wanaposema wa hadha huwa ra'yu jumhuri ulama, hawamaanishi ya kwamba hiyo ndiyo kauli ya wanawachuoni wote. Kwa hiyo anayepinga anakuwa mtu wa bid'a. Sasa wewe ufahamu huu umeutoa wapi? Na nyinyi ndio ambao huwa mnasema kwamba miongoni mwa alama za mawahabi ni ufahamu mbaya wa maandiko. Sasa shekhe kusoma, huu ni ufahamu mzuri kuelewa ya kwamba maana ya jumhur alulama kwamba maana yake ni wanawachuoni wote. Ufahamu huu ni ufahamu mzuri. Sasa ikiwa katika dalili za kuwafahamu mawahabi ni kuwa na ufahamu mbaya, huoni kwamba shekhe kusoma wewe utakuwa ni wahabi namba moja? Wewe utakuwa unakaa katika front line pale, kwa sababu hakuna hata mwanawachuoni mmoja anayeieleza istilaha hii ya maneno haya aljumhur kwamba maana yake ni jamiul ulama. Hakuna hata mwanawachuoni mmoja. Wa atahaddak, na ninakupa challenge shekhe kusoma, utuletee kauli ya mmoja katika wanawachuoni tu, mmoja tu anayesema ukiona sehemu pameandikwa hadha huwa ra'yu jumhuri ulama, maana yake hii ndiyo rai ya wanawachuoni wote. Haya bwana. Sasa shekhe kusoma katika maneno ambayo ameyazungumza hayako sawa, ni kuwanasibisha wanawachuoni wenye msimamo huu katika utovu wa nidhamu, utovu wa adabu, kwa sababu alisema ya kwamba hili tunalolifanya sisi hapa, hii ndiyo dini. Kabla ya hapo alisema, na siku zote huwa nawaambia vijana, kuna dini na kuna dini. Dini ni hii tunayoifanya hapa, hii ndiyo dini.
Dili ni ile ya kusema sijui thawabu hazimfikii maiti, sijui nini sijui nini, afu akasema hiyo ndiyo dili.
Mimi kila siku nawaambia vijana kuna dili na kuna dini. Kuna dili na nini? Hii ndio dini hapa, hii mnaiona hapa leo. Tuko Darul Mustafa kwa Sheikh Omar hapa. Hii ni dini jamaa. Dili ni ile. Unafahamu eh? Ile ndio dili, kwamba haya hayafai, sijui haya hayamfikii maiti, haya yote yanamfikia. Hii ndio dini tulioikuta kwa wazee wetu.
Yaani wanawachuoni kuona ya kwamba thawabu za kisomo cha Qur'an hazimfikii maiti, kwamba eti hiyo ndiyo dili, na kuona ya kwamba thawabu zinamfikia maiti, hiyo ndiyo dini na ndiyo wanayoifanya wao. Wallahi haya ni maneno yani yapo fi ghayatil jahli, hayatarajiwi kutoka kwa mtu kama Shekhe Kusoma, mtu ambaye akizungumza unaona kabisa kama kana kwamba ni mtu ana maarifa. Sasa kwa nini unazungumza maneno ya ajabu kama haya? Kwa hiyo hawa akina al-Imamu Shafi'i hawa ni watu wa dili hawa, kwa maana ni watu wa kupiga hela, watu wa kuangalia maslahi tu, sio watu wa dini, ni watu wa madili. Kwa sababu gani? Eti kwa sababu wameenda kinyume na msimamo wako wa kwamba thawabu zinamfikia wao, wakasema thawabu hazimfikii. Bila shaka katika mambo ambayo nilitaka niyatolee tambihi kwamba ni maneno mabaya kabisa ambayo yametoka katika kinywa cha huyu shekhe, na hapa yahsunu alaina an naqraa alayhi tilka alaya kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Shekhe Kusoma utaitafsiri hiyo aya afu utaijalia kwamba inakuhusu wewe 100%. Ndugu zanguni Waislamu, katika mambo mabaya kabisa ni mtu aliyevaa vazi la ushehe kuwa mpotoshaji. Ni mtu aliyevaa vazi la ushehe kuwa ni mbabaishaji katika dini, kwa sababu tu anataka kuwakandamizia yale ambayo hawako nayo wale watu ambao yeye anawachukia, wale watu ambao yeye hawamkubali katika msimamo wake. Hili ni katika mambo mabaya sana. Sasa hebu nimkumbushe tena kidogo hapa Shekhe Kusoma kwamba hili ni jambo ambalo lina khilafu na kauli tuliyoichagua ambayo ndio kauli ya ulama akiwemo al-Imamu Shafi'i, ni kwamba thawabu hazimfikii nani? Hazimfikii maiti, kwa sababu hakuna dalili katika hilo, hakuna nasun sarihun yadullu ala dhalik. Kwa kitendo cha sisi kuichagua kauli hii kwa sababu ndio kauli ambayo tumeona imejengeka katika misingi, haina maana ya kwamba waliobeba msimamo huo kinyume ni wapiga dili kama ulivyosema wewe, kuwasema hawa walio kinyume na msimamo ulioshika wewe kwamba ni wapiga dili, ni kudanganywa kama ulivyosema wewe kwamba vijana msikubali kudanganywa. Sasa nani anayedanganya katika hao unaosema wanadanganya na wewe? Sababu wewe unasema kauli hiyo ndiyo kauli ya wanawachuoni wote wa Ahlus Sunna, na wanaosema kinyume na hiyo kauli yako ni ahlul bid'ah. Si ni uongo wa wazi huo? Si ni tuhuma za wazi hizo? Si matusi ya wazi hayo kuwatukana wanawachuoni? Kwa al-Imamu Shafi'i ni mtu wa bid'a indak na wengineo. Al-Imamu Ibn Kathir ni mtu wa bid'a indak.
Sababu yeye pia amekanusha kwa kutumia msingi wa aya wa an laysa lilinsani illa ma saa, kama alivyopita al-Imamu Shafi'i. Sasa hebu sikiliza maneno ya wanawachuoni wanavyoelezea kwa usulubu wa adabu. Al-Imamu Shaukani rahimahullah akasema, wa dhahaba Ahmad ibn Hanbali wa jama'atun min al-ulama, na wameenda katika msimamo al-Imamu Ahmad ibn Hanbali na kundi katika wanawachuoni, wa jama'atun min ashabi Shafi'i, na kundi katika wafuasi wa al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah, ila annahu yasil, ya kwamba thawabu za kisomo cha Qur'ani zinamfikia maiti. Kisha akasema kadha dhakarahu an-Nawawi fil adhkar, kama hivyo ametaja al-Imam An-Nawawi rahimahullah katika kitabu chake Al-Adhkar wa fi sharh al-Minhaj libn an-Nahwi, na katika sharhi ya Al-Minhaj ya Ibn an-Nahwi, la yasilu ila al-mayyit indana thawabu al-qira'ati. Al-Minhaj, kuna kitabu kinaitwa Minhaju Talibin. Kuna kitabu kinaitwa Minhaju Talibin. Ninaamini Shekhe kusoma kitabu hiki anacho, bali nadhani ya kwamba atakuwa amekisoma kutoka kwa mashekhe zake. Sasa ni mshauri tu, siku nyingine kabla hajaingia katika mambo kama haya kuyazungumza, awe anafanya utafiti. Ina maana wewe shekhe kusoma hata katika kitabu hiki, hiyo Sharhul Minhaj ya Ibn an-Nahwi pia hauifahamu. Kitabu Minhaju Talibina kilivyokuwa maarufu, pia sherehe hii pia huijui. Umeshindwa basi kuona katika sherehe hiyo ya kwamba miongoni mwa wanawachuoni walioelezea wazi kwamba thawabu za kisomo hazimfikii maiti ni mwenye sharhi hiyo. Tena akasema la yasilu ila almayiti indana thawabu alqiraati ala almashhur. Je, huyu ni Wahabi? Kwamba kauli hii ameitia nguvu na ameichagua mwenye sharhi hii ambaye ni Ibn Nahwi rahimahullah, amesema wazi ya kwamba la yasilu ila almayit indana, hazifiki kwa maiti kwetu sisi Mashafii, thawabu alqiraati, thawabu za kisomo cha Qur'ani, ala almashhur, twendapo katika ile kauli ambayo ndio mashhur. Sasa ungesoma tu basi maneno kama haya, ungeona ya kwamba mbona wanawachuoni wanasema hivi, mbona wao wanathibitisha kwamba hiyo ni kauli ipo na imeshikwa na baadhi ya ulamaa wa madhhabu. Almuhim, baada ya hapo akawa ametaja maelezo mengine kuhusiana na jambo hilo. Nilichotaka kumthibitishia tu huyu shekhe kusoma ni kwamba aache kuzungumza kishabiki, azungumze kiilmu. Jambo linapokuwa ni katika masaili ambayo ikhtalafa fiha ahlul ilmi, takallam biilmin wa hujajin wa barahin, lizungumze jambo hilo kwa ilmu na hoja za wazi, sio kwa maneno ya kurusharusha na kuwabambika bambika watu, kujenga sura kwamba eti wanaoona ya kwamba thawabu hazimfikii maiti hao ni watu wa bid'a.
Umeyasema wazi haya, hatukuzushi. Unatakikana ubadilishe hiyo kauli ya batil. Ghair qaulak, badilisha kauli yako, bal badil, ibadilishe hiyo kauli. Ni kauli ambayo sio kauli ya sawa, ni kauli ambayo fihi suu adab lilulama almuhtaramin, ndani yake kuna kuwakosea adabu wanawachuoni, tena wenye kuheshimiwa hasa. Yani eti kwamba eti wanaoamini na kuona ya kwamba thawabu za kisomo hazimfikii maiti kama unavyodai kwamba eti wasioona kauli hiyo kwamba ni watu wa bid'a. Aina wajadta hadha alqawl alqabih, wapi umeitoa kauli hii mbovu kabisa ya kuwatukana na kuwatusi wanawachuoni? Wewe ulitakiwa tu ukae katika hadhara yenu kama hivyo uzungumze kwamba jambo hili wamekhtalifiana wanawachuoni, sisi tumechagua kauli hii kwa hoja zetu 1, 2, 3, na hawa wengine wao wamechagua kauli hii kwa hoja zao walizoziona wao, lakini sisi tunaona ya kwamba hoja zetu ndio zenye nguvu kwa 1, 2, 3. Khalas, yakfi. Ama kuanza kuzungumza maneno ya ushabiki, maneno ambayo yamejaa ndani yake harufu mbaya, bila shaka jambo hili halimo, jambo hilo halimo. Angalia tofauti ya wanawachuoni. Huyu baada ya kueleza akasema wal mukhtaru alwusulu idha sa'ala Allaha isala thawabi qira'atihi wa yanbaghi aljazmu bihi li'annahu du'a. Na kauli iliyochaguliwa ni thawabu hizo kufika atakapomuomba Allah kuzifikisha thawabu hizo, isala thawabi qiraatihi, atakapomuomba Allah kuzifikisha thawabu za kisomo chake. Wayambaghi aljazmu bihi, na inatakikana kukata kwa kauli hiyo. Angalia wenzio wanavyozungumza kwa ilmu. Kisha akasema li'annahu dua, kwa sababu hiyo ni dua. Yani anasema hiyo kwa sababu hicho kisomo ni nini? Ni dua. Fa idha jaza ad-du'a lilmayit bima laysa lid-da'i fali an yajuza bima huwa lahu aula wa yabqa al-amru fihi mawqufan ala istihbabi ad-du'a ila akhiri kalamihi. Lakini pia hapa kuichallenge kauli hii ni kwamba Qur'ani si dua, yaani kuisema kwamba Qur'ani kile kisomo ala al-itlaqi ni dua, hiyo sio kauli ya sawa. Sababu lao ingekuwa Qur'ani inachukuliwa kwa maana hiyo kwamba kile kisomo chake ni dua ala al-itlaqi, kwa hiyo inaingia katika kumwombea dua, wasingepinga salafu salih, wasingelipinga jambo hilo, wangesema kwamba ni dua na dua inamfikia. Kwa kuna tofauti ya itlaqul alfaz, kuna tofauti ya kuyaachilia maneno kwamba hii ni kadha na kuyaqaid. Yeye angesema tu kwamba kwa sababu jambo hilo ni hivi na hivi na hivi, angetumia zile hoja nyingine wanazotumia wenzake. Ama kusema kwamba li'annahu dua, hii fihi nadhar, fihi nadhar, haikubaliki ala al-itlaq. Na ndio maana al-Imam Ibn Kathir rahimahullah akawa alielezea katika tafsiri yake jambo hilo, na akasema ya kwamba kauli ya sawa ni kutofanya nini? Ni kutofika. Akatumia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa an laysa lilinsani illa ma sa'a. Kwa hiyo litabakia kwamba ni jambo ambalo Lina khilafu ndani yake, lakini maelezo yake ni kama hayo. Ama kusema kama alivyokuwa anafanya Sheikh Kusoma, fabatilun, hiyo ni kauli ya batil ambayo la burhana lahu, haina hoja kabisa kuwanasibishia kupiga dili wanawachuoni wa Kiislamu eti kwa sababu tu wameenda kinyume na kauli yako. Hii kauli ni kauli ya batili kabisa, ni kaulun sakhim, kauli chafu kabisa ambayo Sheikh Kusoma unatakiwa uirekebishe. Wanarjuk. Hebu sikiliza maneno ya Ibn Kathiri rahimahullah, alafu uangalie je, lakini kabla sijaingia katika maneno ya Ibn Kathir, nataka niarudie yale maneno tuliyosoma yale ya Al-Izz ibn Abd Salam rahimahullah, kama ilivyokuwa katika Al-Fatawa. Amesema hivi: waman fa'ala ta'atan lillahi ta'ala, na atakayefanya taa kwa ajili ya Allah hali ya kuwa ametukuka, thumma ahda thawabaha ila hayyin au mayitin, kisha akazitoa zawadi thawabu zake kwa mtu ambaye yuko hai au mtu ambaye amefariki, lam yuntaqal thawabuha, hazitagurishwa thawabu zake ilaihi, kwenda kwa huyo maiti. Idh laisa lilinsani illa ma saa, kwa sababu hana mwanadamu, hatapata mwanadamu isipokuwa lile alilolihangaikia, alilolifanyia yeye sa'i. Kisha akasema Al-Izz ibn Abd Salam, fa in sharaa fi ta'a, akiingilia katika kufanya taa, nawiyan an yaqa'a 'anil mayit lam yaqa' anhu, hali ya kunuia ituke kwa maiti, basi lam yaqa' anhu, haitatuka kwa ajili ya huyo maiti. Umekaa ukaamua uswali swala zako za sunna rakaa 10, kwamba hizi ni kwa ajili ya maiti. Wakati unaanza kuifanya ile ibada kwa nia hiyo, basi ibada hiyo haitotuka kwa ajili ya maiti huyo. Na ndiyo maana kufupilizika katika yale ambayo aliyokuja katika sheria ni bora, kwa sababu watu watakuwa kazi yao wao kila saa ni kufanya mambo fulani tu ambayo hayajathibiti kwa ajili ya maiti. Huyu kafanya lile, yule kafanya hili, jambo ambalo bila shaka mlango wake lazima ufupilizishwe katika dalili. Kisha akasema rahimahullah, illa fi mastathnahu ash-shar'u kasadaqati was-sawmi wal-hajj, isipokuwa katika kile ambacho kilichovuliwa na sheria kama vile sadaqa na saum na haji. Unaona tofauti ya maneno ya wanawachuoni na maneno ya wapotoshaji na wababaishaji. Angalia alivyotaja maneno vizuri tu, hajataja hapa kwamba wanaosema kinyume na hivi ni wapiga dili, wanaofanya kinyume na hivi hiyo sio dini, hilo ni dili. Hakuna maneno hayo, ni maneno ya Sheikh Kusoma ambayo yamejengwa juu ya ushabiki, yamejengwa juu ya ushabiki, ushabiki ambao hauna maana yoyote. Alafu katika kitu cha msingi ambacho Sheikh Kusoma anatakiwa akitambue, wala hakulazimiani wakati wa kusimamisha hujja kuwatukana watu, wala yani iqamatul hujja ni jambo lingine, wasibabu ghairika min almukhalifina ni amrun akhar, hilo la yu'jizuhu ahadun, Jambo la kusimamisha hujja katika masala fulani, ukasimamisha hujja, dalili kadha kadha kwa ilmu, hilo ndio jambo ambalo linalotakikana. Ama jambo la matusi, umekaa mwenyewe unatukana tu kama wanavyofanya baadhi ya wenzenu. Na kuna mmoja yamekusanywa yale matusi yake, yani yule bwana ana matusi yale ya nguoni hasa, hata yale ambayo ni matusi yanapatikana katika vijiwe vya bangi, yule bwana pia anayatoa katika kinywa chake. Ukimsikiliza, kuna bwana mmoja hivi anaitwa Yusuf ibn Diwan.